Mikopo ni kitu kizuri sana, wala hakina ubaya wowote. Kuna watu wamekopa wakawa matajiri, kuna watu wamekopa wakawa maskini wakafirisika kabisa. Kuna watu wanakopa ili kutengeneza utajiri, kuna watu wanakopa ili kuendelea kudidimiza ndoto zao za mafanikio. Kuna wengine wamekopa wametoka chini, wameenda juu, wako sehemu nzuri, na wengine wamekopa mwisho wa siku wakawa wamezima taa za mafanikio yao. Lakini kuna vitu ambavyo ukivifahamu kuhusu mikopo haitakusumbua kabisa. Ni vitu gani hivyo? Leo nataka nikuelekeze mambo matano ambayo hutakiwi kuyafanya kwa kutumia pesa ya mkopo. Mambo hayo yatakusaidia, utakopa kwa faida na sio kwa hasara. Utakopa kupiga hatua na sio kurudi nyuma hata kidogo. Karibu sana. Okay, kama unajiunga nami katika channel hii, mimi naitwa Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Moja ya kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Nguvu ya Pesa, kinakwambia tafuta pesa uheshimike, kinakufundisha namna ya kutumia pesa vizuri ili kufanya mambo makubwa na kusaidia kupiga hatua na kusonga mbele. Lakini kitabu cha pili kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, ambacho kinakufundisha namna ya kutumia pesa vizuri kwa nidhamu, lakini pia kwa vitendo. Hiyo itakuwa ni tiketi nzuri ya kukusaidia kuendelea kupata madini, kujijenga, kujinoa na kujiboresha. Lakini leo tunazungumzia kitu gani hasa? Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami katika channel hii, tafadhali usisahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa umefanya kitu kizuri kitakachokuwezesha wewe kuwa wa kwanza kupata masomo mazuri mapya kama haya ambayo nitakuwa nikikuwekea mara kwa mara. Leo tunajifunza mambo makubwa matano ambayo hutakiwi kabisa kuyafanya kwa kutumia pesa ya mkopo. Ni mambo gani hayo? Jambo la kwanza, usikope ili kuwaonesha watu kwamba una fedha nyingi. Yaani kuna watu ambao wanakopa ili wanunue vitu vya kuwafanya waonekane kama wana pesa nyingi. Unakopa ili kununua simu mpya iPhone 15 Pro Max. Unakopa ili kuwaonesha watu kwamba wewe una pesa nyingi. Unataka kuwatishia usalama, unataka kuwaonesha kwamba wewe tayari umeshatoboa. Moja ya makosa ambayo watu wengi wanafanya ni kwamba matajiri wanakopa ili kuendeleza utajiri wao, lakini maskini wanakopa ili kufifiza ndoto zao za mafanikio. Kwa hiyo wewe usiwe kama wao, kopa ili kujenga misuli ya mafanikio ya kifedha na sio kukopa ili kuwaonesha watu tayari umeshafanikiwa. Kwa maana hiyo, au kwa tafsiri nyingine ni kwamba kopa ili kuendelea kutengeneza mafanikio na sio kukopa ili kuwaonesha watu kwamba umeshafanikiwa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo hutakiwi kufanya kabisa kwa kutumia pesa ya mkopo ni lipi? Usikope kuchangia michango ya watu wengine. Usikope kuchangia harusi, usikope kuchangia send off, usikope kuchangia kipaimara, usikope kuchangia matukio mbalimbali. Kwa sababu gani? Unajua hivi vitu ni vitu ambavyo tunaviita ni matukio ya kijamii. Yes, ni matukio ya kijamii, hayana ubaya. Lakini hutakiwi kufanya kwa sababu unataka kutengeneza heshima kwa kutumia usichokuwa nacho. Yaani siku zote kanuni ni ile ile kwamba kama hauna kitu unatakiwa usiigize maisha. Kuigiza maisha kutakufanya uwafurahishe wengine huku unaumia moyoni. Tenda wema ambao unaufurahia. Do what makes you feel good. Tenda wema mpaka nafsi yako iseme wow, nimefanya vizuri, nimefanya kitu ambacho nafsi yangu imeridhika. Si unafanya kitu kizuri huku unabaki una ubaya ndani yako, moyoni mwako kumejaa sumu, una manunguniko, unajuta, unasikitika. Hapana. Kama ni tukio la shoga yako, kuna tukio la rafiki yako, mwambie ukweli. Amekwambia uchangie labda 40,000, hauna uwezo huo, usikope. Changia labda 10,000, 5,000. Mwambie bwana, mimi sina hela kwa kweli, siko vizuri kwa wakati huu, lakini naomba nikutumie hapa ya vocha. Ni hekima kubwa pia. Unajua wakati mwingine watu wenye ufahamu na hekima huwa wanaweza kumuelewa mtu kuliko mtu ambaye anaigiza. Yaani kuliko ahidi I will do lakini usifanye, ni changamoto. So Epuka kuweza kukopa kwa ajili ya kufanya michango kwa watu wengine. Fanya hivyo. Lakini kama ulikuwa umeahidi ukaona mazingira na kubana, hebu mwambie ukweli, bwana, kuna mambo yameingiliana, kwa kweli nimeshindwa, sitaweza kufanya hivi, nitaweza kufikia hapa, au nimeshindwa kabisa. Sema ukweli ili usijing'ang'anize kulazimika kuingia kwenye madeni. Kwa hiyo usikope kwa ajili ya kuchangia matukio ya watu. Lakini pia usikope kulipa madeni. Ehe, hapa hapa kuna watu anakopa kwa mtu A, analipa kwa mtu B, anakopa kwa mtu C, anarudisha huku. Hivyo ni makosa ambayo hutaki kuyafanya kwenye eneo la fedha, kwa maana kwamba deni halilipi deni. Usikope kulipa madeni. Tafuta pesa, tengeneza pesa, pambana upate pesa. Hiyo pesa utakayoipata uitumie kulipa madeni yako. Na ili kulipa madeni kwa usahihi, kanuni ni zile zile, kwamba unatenga kiasi fulani au asilimia fulani ambayo itakuwa inakusaidia kuweza kulipa madeni. Hiyo itakusaidia wewe kuweza kuendelea kulipa madeni huku unaendelea kupiga hatua taratibu taratibu. Lakini usikope ili kulipa deni. Muweke pending mtu, mwambie bwana, mimi mazingira yangu sio mazuri, ngoja nitafute, nijipange, naomba niwe nalipia kidogo kidogo. Watu wengi ukiwaambia walipe kidogo kidogo watakubali kuliko kuache ubaki na pesa yao yote. Yaani watu huwa wanakuwa very loyal, wanakuwa na kukubali kwa haraka uwalipe kidogo kidogo kuliko ukae na pesa zao zote. Kwa hiyo fanya hivyo. Lakini pia jambo lingine ni kwamba usikope fedha kwa ajili ya kuanzisha biashara. Usikope fedha kwa ajili ya kuanzisha biashara. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa unakopa pesa kwa ajili ya kuanzisha biashara, biashara zina hatua nyingi, lakini hatua mojawapo ni kwamba kuna hatua ambayo una operate under loss. Unafanya biashara lakini hata ule mtaji bado unakuwa haujarudi. Lakini kuna hatua ambayo una operate kwenye ile average, kwamba kile kinachoingia na kile kinachotoka, au mtaji na faida, au mtaji na mauzo vinalingana. Hiyo ni hatua nyingine. Kuna hatua ambayo unakuwa na uwezo wa kutengeneza faida kidogo ambayo haiwezi kukusaidia kupata vitu vikubwa, kiasi kwamba ukisema kwamba ukope hii mikopo mnayoita kausha damu, yaani inaweza kukausha damu kweli kweli. Mikopo hii unakopa leo alafu marejesho yanaanza kesho. I say, hii mikopo ni hatari sana. Yaani kama hauna uhakika kwamba utatoboa, usithubutu kabisa, unaweza ukajikuta unashindwa kupiga hatua kufikia ndoto zako unazozihitaji. So jitahidi sana unapohitaji kukopa uwe makini sana, usikope tu ili mradi. Kopa kwa malengo, lakini kopa ili kutengeneza faida, lakini kopa hasa kuweza kuendeleza biashara na sio kukopa ili kuanzisha biashara. Kanuni gani unaitumia katika biashara? Hakikisha kwanza biashara unaiona fursa. Kuna wateja huwa unashindwa kuwahudumia, wapo kabisa, pesa zinapita, hao ndio unaweza ukakopa pesa kwa ajili ya kukidhi ule uhitaji uliokuwepo, kwa sababu tunasema demand and supply, yani uwezo wa kuofa huduma na kiwango cha mahitaji ya wateja wako. Kama kiwango cha mahitaji ya wateja wako ni kikubwa kuliko uwezo wako wa kuhudumia, basi hapo uko huru kuweza kukopa, lakini hakikisha unakopa kwa kufuata kanuni sahihi na ukope kwenye vyanzo sahihi ambavyo vitakusaidia kuweza kulipa mkopo wako bila kuwa na stresi au kukimbizana au kiasi cha kufikia hatua ya kukaushwa damu. Lakini pia jambo la mwisho ambalo natakiwa kulifahamu kuhusu mikopo ni kwamba usipende kukopa tu kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Matumizi tu ya kawaida, yani umejisikia huna hiki unakopa, huna hiki unakopa, unataka vocha unakopa. Yani unaishi maisha ambayo ni ya kukopa kopa tu. Unakopa kwa jirani wa kwanza, jirani wa pili, umetoka hapo umeenda dukani kwa Mangi umekopa, umeenda dukani kwa Muha umekopa, umeenda huku umekopa. Yani umeenda maduka kama yote, umezunguka mtaa mzima, wanajua yule ni mama madeni au Mr. Madeni. Usiwe mtu wa namna hiyo. Hiyo ni matumizi mabaya ya mikopo, au ni namna ambavyo haitakuwa nzuri kama utaishi kwa kufuata au kwa kuvunja hizi kanuni. Kumbuka hizi nimekwambia ni mambo makubwa matano ambayo hutakiwi kabisa kuyafanya kwa kutumia pesa ya mkopo. Ukiyazingatia naamini yatakusaidia. Niambie kwenye comment chini, unadhani ni vitu gani vimekuwa vikisababisha uweze kukopa fedha yako mara nyingi sana? Ni vitu gani vinapelekea uingie kwenye mikopo kati ya hivi nilivyokutajia? Kanuni zipi umekuwa ukizivunja? Na baada ya hapo nisaidie kitu kimoja, mpelekee rafiki yako mmoja tu Video hii atakushukuru sana. Huenda amekuwa anateswa na mikopo kwa kukopa tu bila kuzijua hizi kanuni. Naamini tukijifunza kwa pamoja tutafika mbali na kuboresha maisha. See you next time. This is Festo Amos. Nafurahi sana kwa kuwa wewe ni mwanafamilia. Usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kucomment ulichojifunza siku ya leo. Asante sana. Mungu akubariki sana.